Nilipookoka, niliokoka kijana mdogo. Nilikuwa nimeshaoa, nilikuwa mdogo sana. Kijana tu miaka, mimi nilioa mapema sana. Sababu ya disco ile, niliwaambia mcheza disco. Napiga piga viwala na dulika dulika. Yeah. Kusema man. Because Africa is not good man. Yeah. Hayo tulikuwa tunafanya kwa zamani. Nadulika dulika. Si ulimwengu mjanja mjanja, sina lolote. Mtu akuishi tu hivi. Basi mtoto wa watu akaingika, akadondokea kwa Blazameni. Alipoingia kwa Blazameni akakuta Blazameni ana kitanda cha jeshi. Si nilibeba wapi kile kitanda? Futi 3 kwa 6. Yaani futi 3, sio 3, 2.5. Kitanda vya jeshi nalala mtu mmoja tu. Yaani kikweli. Alafu godoro la futi 4. Sasa wewe fikiria. Ukija ovyo ovyo, unakaa hivi na shuki moja kwa moja chini. Ya chuma. Ndiyo vijana tumetoka mbali sisi. Sasa alikuwa anaona anabadilisha viwalo linadulika dulika, akajua amepata bonge la Blazameni. Hamna lolote. Budi tu. Alikuwa sina lolote. Halafu kule kwenye chumba nilichopanga nimebandika magazeti. Chumba kizima, ukuta mzima magazeti ya bendi bendi za muziki, sijui Msondo Ngoma, sijui Sikinde, Ngoma ya Ukae, na nini nimepanga huko, mwilini na ngurumo, vichuka. Ukiingia ndani mwangu utanijua huyu mtu ana namna gani. Huyu mtu ni Warungwa huyu. Naanza kuangalia nimebandika mle bandika. Anaingia nyumbani kuangalia nyumba imejaa magazeti na nje magazeti. Lazima mende wakae. Toa magazeti unakuta kuna jeshi linaenda juu, na lingine linashuka chini. Sasa ameshakuja afanye nini? Kilichomsifu tu uvumilivu. Na suruali ya Kiblazameni tu nimetunza moja, kuna vishati vya kumeremeta sio viwili. Nikitoka kwa nabadilisha badilisha watu wanaona bonge la Blazameni, sina lolote. Tukaenda safari, tukaenda safari. Safari, safari, anahangaika yaani wewe unahangaika kumpikia mume amevaa kajinsi akaeleweki. Yaani wewe fikiria yule mama alikuwa anafua kanguo. Sio mchungaji, kabla zamani. Unatundika kasuruali pale baba kwa shaka. Ya mume wako hizi. Fanya maamuzi magumu wewe, utakaa na wakubwa. Keti kwenye viti na wakubwa. Nimeenda kuhubiri Rwanda. Na kuambia nilifanyiwa dhifa ya taifa na maaskofu. Walifikiri mimi ni bishop. Kumbe hata cheo chochote sina. Naingia ofisi za kila aina. Toa maamuzi magumu. Unanisikia nyo wasichana? Mambo yenu yatawanyokea. Yaani amua kukaa na Mungu. Tafuta Mungu mpaka kieleweke. Unaweza kuwa mchungaji wa familia bila wao kuelewa. Sawa?